Tena hiyo na tena nimerudia, Raila Odinga will end up supporting Fred Matiang'i. Kalonzo angeenda airport kumchukua. Ile ilikuwa ni affair ya DCP na ni supporters wa DCP waliamua kuwa wangeenda airport to receive Rigathi Gachagua. So mulisikia from the horse's mouth, ulisikia kutoka kwa Gachagua mwenyewe. It was not a business for opposition kwenda kumchukua Rigathi Gachagua. It was not their business. Gachagua alikataa kutoka kwa mdomo yake jana. Ninataka uelewe siasa za Kenya. There is no way you can dismiss Riggy G if Riggy G are together with your party leader. Kama unampenda Matiang'i na Matiang'i wanasalimiana na Riggy G, by that courtesy you must love Riggy G. Ukajua venye Riggy G ametusaidia kwa kukanyaga Kasongo, ndio tupate mahali pa kukanyaga tukisonga mbele. Haungeongea hiyo statement umekuja kuongea hapa. Na kuomba na kusihi uelewe siasa deeper than what you are doing now. You can do better. If you are a supporter of Fred Matiang'i, by that courtesy you must extend your love to Riggy G. Because Riggy G can confront Ruto. Na hiyo itatukalia kwa urahisi. Lakini sasa wewe first class unasema Riggy G the sixth. Hapo ndio unapotea. Hatutaki we mislead our people. Matiang'i is the sixth. Gachagua is the good mobilizer. Na wameelewana hawa watu, wamesikizana. Wako kitu kimoja. Kalonzo Musyoka will deputize Matiang'i. And unajua ile kitu nawaambia hapa. Acha niwaambie kitu ya mwisho because niko karibu kumaliza. Sababu ninawapenda, sitakangi kuwadanganya. Politics inakuanga na uongo. Lakini sababu nyinyi nawapenda, natakanga kuwaambia ukweli. Sitakangi kudanganya mtu. Sababu nyinyi nawapenda, you are my followers. You are my team players. Na ningependa kuwaambia ukweli. So ukweli wa mambo ndio huu. What Rigathi Gachagua is doing is buying time. Is only buying time and do what we call politics and the supporters politics, politics of management. Unajua mimi nawaambia ukweli wa maneno. Sijui ni mnataka nitoe nguo ndio muweze kuelewa nasema ukweli ama ndio muelewe chenye nasema hapa. What Riggy G is doing is the politics of managing supporters. What Kalonzo Musyoka is doing is politics of managing supporters. Kama wewe umeingia siasa mwaka jana ama umeanza siasa wakati Gachagua amekuwa impeached, unaweza kosa kuelewa kama huyu anajiita Gen Z. Anaweza kosa kuelewa politics. But watu wamemakinika kisiasa. What Rigathi Gachagua is doing is politically allowed, politically accepted, because you have to manage your supporters. What Kalonzo Musyoka is doing eti anaenda kusimama kiti cha urais is politically allowed. In the event Kalonzo Musyoka cannot say that he's going to fight for presidency, William Ruto atapata mwanya wa kuingia Ukambani, atume mtu anaitwa Alfred Mutua, amwambie Mutua, tangaza eti Kalonzo, unaona sasa ameenda kuwa namba 2 ya Matiang'i, sasa tangaza kiti cha urais, ndio waende kufanya politics of division. And that's why Kalonzo must stick that I'm vying for presidency so that watu wake waamini Kalonzo anasimama kwa urais, ndio Ruto asipate mwanya wa kuingia Ukambani. Rigathi Gachagua lazima atangaze anauliza kiti cha urais so that Wakikuyu wengi waweza kuamini Kalonzo nani Rigathi Gachagua, ndiposa Ruto asisimamishe mtu in Mount Kenya kuuliza kiti cha urais. So as I'm speaking, I'm conversant. Opposition imekubaliana who is gonna be the flag bearer. The only issue is they cannot display hiyo information hapa kwa public saa hii.
Wasai wakitangaza kinara wetu ni Matiang'i, ninakuambia Ruto atakuja na skimu na atatubreak sisi wote. So lazima wacheze kama wao. They have to reserve this information mpaka late next year ndio watakuja kutangaza kinara wa opposition mwenye atapeperusha tiketi ya opposition kama rais ni nani. So kazi yako ni kama unaunga mkono Rigathi Gachagua, endelea kupush kwa Gachagua. Kama unaendelea kuunga mkono Matiang'i, push kwa Matiang'i. Kama unapush mambo ya Kalonzo Musyoka, push mambo ya Kalonzo Musyoka. Tusonge mbele. Lakini also sisi wote tupush mambo ya opposition. Sijui kama watu mnanielewa. Sisi wote na support Kenya hii, mnafikiria ni mchezo. Ni firimbi watu wanasubiri. Firimbi ikipigwa, Kenya mzima itasimama na Matiang'i. Mpaka kuna watu watakuwa kwa William Ruto watapanic, wajikute wakiwa kwa kambi ya Matiang'i hata bila kupenda. Firimbi tu hivi ikipigwa, utaona venye Matiang'i timu itajitokeza Kenya mzima. Naelewa venye nawaambia, na nimewaambia mapema, Raila Odinga ataenda kusupport Matiang'i. Nimewaambia tena hiyo na tena nimerudia, Raila Odinga will end up supporting Fred Matiang'i. Mtu asiwadanganye eti Wakisii wako na kura 200, sijui Wakisii wako na kura 900. I'm telling you, Kenya is going to change come 2027. Believe in me. Mnasema eti Wakikuyu hawapigiangi watu wengine kura. Si ni Wakikuyu walipigia William Ruto kura? Kwani Ruto aliwapatia nini? Kalonzo angeenda airport kumchukua? Ile ilikuwa ni affair ya DCP. Na ni supporters wa DCP waliamua kuwa wangeenda airport to receive Rigathi Gachagua. So mulisikia from the horse's mouth. Ulisikia kutoka kwa Gachagua mwenyewe. It was not a business for opposition kwenda kumchukua Rigathi Gachagua. It was not their business. Gachagua alikataa kutoka kwa mdomo yake jana. Ndio mjue kuna propagandist. Ndio mjue kuna watu wanaeneza ujumbe kutoka kwa serikali bandia. Ndio mjue kuna watu wa porojo. Ndio walikuwa wanaweka hiyo messages kwa Matiang'i hakuenda kuchukua, mbona? Mpaka watu wa Riggy G wengine wanauliza mbona Matiang'i hakuja kuchukua Rigathi Gachagua airport. Gachagua cleared the air jana, akasema it was not the business of opposition. It was only the supporters of Gachagua. It was their business waende huko. Na si supporters wote wa Gachagua walienda huko. Wengine walisema acha kiongozi wetu kama amefika vizuri, Mungu ni mwema. So you see, you now realize that hata wale watu wako na mapropaganda ni watu wa serikali, si watu wa opposition. So ndio mwelewe, tukiendelea kufanya hii siasa, kumbuka kuna watu wa propaganda, kuna government bloggers, kuna wale watu wanaeneza ujumbe ya William Ruto. Mkumbuke hiyo, wana aim kila siku kusambaratisha opposition. Na waambia ng'o, hata wakati Matiang'i anaenda kuwekewa kofia, hii kofia, unaona hii? Wakati Matiang'i anaenda kuwekewa hii kofia hii, mnaona hii kofia hii yenye nimeweka hapa? Wakati Matiang'i ataenda kuwekewa hii kofia, nani atakuwa? Gachagua atakuwa huko. Mnanielewa venye nawaambia? Unajua nataka watu mchanuke siasa. That's why this forum of mine hapa iko hapa kuelimisha watu mambo na siasa. Watu waweze kuelewa na siasa. Mjue propaganda na mjue ukweli. Mjue wakati watu wanaeneza propaganda na watu wanasema ukweli. Matiang'i akienda kuwekewa kofia ya Jubilee, kiongozi wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua atakuwa huko. Mnanisikia venye nawaambia? Are you listening to what I'm telling you? Gachagua will be present when Matiang'i atawekewa kofia ya Jubilee. Sijui kama watu wanaelewa what I'm saying. Ndio mjue There is no contradiction. There is no differences. Watakuwa mpaka supporters wa DCP watakuwa huko hiyo siku. So msishinde hapa, watu wanakuja kueneza hapa mapropaganda sijui nini, hii iko hivi, iko. Mimi najua Ruto is the king of propagandist. Is the king of propagandas. Don't join propagandas. Join yale mambo yenye tunawaelekeza ndio muweze kuelewa. I can tell you in this live media leo hii, I can confirm seven political parties have called Matiang'i asimame na chama zao. Kila mtu anakuja anaambia Matiang'i, "Simama na chama yetu." Mwingine anakuja.